Kufuatia taarifa kutoka Kurugenzi ya Mawasiliano ya Rais Ikulu iliyotolewa Julai 21 mwaka huu, iliyoanza kusambaa majira ya usiku juu ya maamuzi ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kufanya uteuzi, utenguzi na uhamisho wa viongozi mbalimbali, kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na Katibu Mkuu Kiongozi Balozi Dr. Moses Kusiluka. Taarifa hiyo ilikuwa ni njema kwa baadhi ya viongozi haswa walioteuliwa katika nyadhifa za juu za uongozi, akiwemo aliyekuwa waziri wa ardhi, nyumba na maendeleo ya makazi Jerry Silaa, ambaye ameteuliwa kuwa waziri wa mawasiliano na teknolojia ya habari. Kiongozi mwingine ni Deogratias Ndejembi ambaye amekuwa waziri wa ardhi, nyumba na maendeleo ya makazi. Awali alikuwa waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu, kazi, vijana, ajira na wenye ulemavu. Ridhiwani Kikwete aliyekuwa naibu waziri ofisi ya Rais, management ya utumishi wa umma na utawala bora, naye amelamba karata dume kwa kuteuliwa kuwa waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu, kazi, vijana, ajira na wenye ulemavu. Hata aliyekuwa balozi wa Tanzania nchini Italia, Mahmoud Thabit Kombo, yeye ameteuliwa kuwa mbunge na wakati huo huo akipata nafasi ya kuwa waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki. Nimewataja hawa ni baadhi ambao wameula kwenye mkeka wa mama wa safari hii kama wengi wanavyopenda kusema. Huenda tukasema kila penye fursa hapakosi mwenye kuumia. Mkeka wa safari hii umewatoa nje ya ulingo aliyekuwa waziri wa mawasiliano na teknolojia ya habari Nape Moses Nnauye, ambapo kwa mujibu wa taarifa hiyo uteuzi wake ulitenguliwa. Vivyo hivyo kwa aliyekuwa waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki January Yusuf Makamba, naye ametenguliwa. Pengine hili ndilo lenye kunihusu. Taarifa za kutenguliwa kwa viongozi hawa zilianza kusambaa mara tu taarifa kutoka kurugenzi ya Rais Ikulu kuainisha wazi kutenguliwa kwao, kiasi cha kuzua gumzo na baadhi kugubikwa na maswali yasiyokuwa na majibu. Kuanzia majira ya saa 5 usiku, kurasa mbalimbali za mitandao ya kijamii zimetawaliwa na taarifa hiyo. Kubwa zaidi ni kutenguliwa kwa viongozi hao, ukiachilia mbali walioteuliwa. Nape Nnauye imeonekana sana kuzungumziwa katika kurasa za watu mbalimbali za mitandao ya kijamii ikiwemo mtandao wa X, zamani ukijulikana kama Twitter, Instagram, Facebook pamoja na kwenye magrupu mbalimbali ya mtandao wa WhatsApp. Katika mitandao hiyo, jicho letu limeshuhudia picha na video mbalimbali zimechapishwa zikimuonesha kiongozi huyo, huku ikitawala mitazamo tofauti tofauti, pamoja na baadhi ya watu kuishi maswali juu ya kilichotokea, wengine wakitaka kufahamu chanzo, wakiwa wanaamini huwezi kutenguliwa pasina kuwepo jambo. Wapo waliohusisha kutenguliwa kwake na rais ni kutokana na kauli aliyoitoa ambayo ilizua gumzo na maneno kadha wa kadha. Pengine huu utasalia kuwa mtazamo. Majibu katika hili bila shaka lingalipo. Wacha tuache muda utazungumza.
Wengine wasubiri, kwani wakisubiri kuna shida? Mwacheni aendelee, na mimi nitamsaidia ashinde. Na kwa sababu mimi mjanja wa uchaguzi, nitamfundisha. Kashai oye! Unajua kabla bato, unajua nyie, sikilizeni, matokeo ya kura sio lazima yale ya kwenye boksi. Inategemea nani anahesabu na kutangaza. Na kuna mbinu nyingi, kuna halali, kuna nusu halali na kuna haramu, na zote zinaweza kutumika, ili mradi tu ukishamaliza unamwambia Mwenyezi Mungu nisamee pale ndipo. Kwa hiyo wanaotaka kushindana naye wajipange. Mmenielewa eh? Wafanye nini? Na Mwenyezi Mungu atatusaidia, atatusamehe baada ya kutusaidia. Sasa hili nilitaka kulisema na Bebato, nimefurahishwa na namna ulivyofanya. Sasa ni waahidi wanakashai, kwa ukubwa huu wa watu na wingi wa watu na jambo lenyewe zuri mpaka usiku huu mnalifanya, nataka niwaahidi, na nimeshtuka, nimeuliza shingapi? Milioni 300. Milioni 300 hela ndogo sana. Mimi na wewe tutapambana hiyo hela ipatikane, soko lijengwe.
Na nataka niahidi tukimaliza kujenga nitakuja mwenyewe niseme nimetimiza ahadi yangu. Na hii fedha tunaweza kuitafuta serikalini, lakini na nje ya serikali. Inawezekana. Hivi mimi leo na makampuni ya simu matano. Tukisema kila mmoja lichangie changie hivi, inashindikanaje kupatikana soko hapa? Inashindikanaje? Na hela yenyewe ndogo, watu ni wengi. Na tunaacha alama kubwa, na ndio kazi ambayo rais wetu ametutuma kufanya. Sio kila kitu kitatoka mfuko mkubwa. Mimi nadhani inawezekana. Hebu malizaneni, kubalianeni, mkabidhini mbunge wenu, halafu